Charles Rubia anayekumbukwa kama meya wa kwanza mweusi wa jiji la Nairobi aliyepokezwa wadhifa huo mwaka 1962 kabla ya taifa kujinyakulia uhuru, alifariki mapema leo nyumbani kwake mtaa wa Karen, kaunti ya Nairobi, akiwa na umri wa miaka 96. Kulingana na Mike Rubia, mwanawe marehemu aliyezungumza na runinga ya Citizen, alisema kuwa babake alikuwa na afya bora hapo jana walipomtembelea nyumbani kwake, na kwamba ni kuchelewa kwake kuamka asubuhi ya leo ndipo kulipelekea mfanyikazi wa nyumbani kuwapa taarifa. Anasema kuwa walimpata baba yao akiwa amefariki chumbani mwake. Rubia alijiunga na siasa na kuwa mbunge kutoka mwaka 1969 hadi mwaka 1988 na aliwahi hudumu kama waziri. Pia anakumbukwa vyema kama mwanasiasa ambaye alipigania ukombozi wa pili wa taifa la Kenya akishirikiana na marehemu Kenneth Matiba, hali iliyompelekea kukamatwa mwaka 1990 na kuzuiliwa gerezani kwa miezi 9.
Naivasha Maximum Prison. Na huko nikakaa baridi nyingi nini, lakini nikaa kama miezi 9 pre detention. Nikatoka nikiwa mgonjwa sana, karibu kufariki.
Ni kutokana na juhudi zake za kupigania demokrasia nchini ndiyo chuo kikuu cha teknolojia cha Murang'a kilimtuza Charles Rubia kwa mchango wake kwa taifa. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi tajika nchini wakiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia. Rais Uhuru Kenyatta amemuomboleza Rubia kama kiongozi aliyesimama kidete katika kupigania demokrasia ya Kenya. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amemuomboleza Rubia kama Mkenya aliyejitolea bila ya kutikisika kuona taifa linapata demokrasia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.